Yes, historia inatuambia kwamba dini zote zimeletwa. Inamaanisha kwamba upande ule wa Kikristo, dini hii ya Kikristo imeletwa na mishonari kutoka ughaibuni na kuja huku Afrika, na pia vile vile hata dini hii ya Kiislamu imetoka Uarabuni katika upande ule wa Waarabu na kuja huku pwani za Afrika Mashariki ama Afrika nzima kwa ujumla. Hii inamaanisha kwamba dini zote zimeletwa na upande ule wa nchi zile za ughaibuni, na pia vile vile kihistoria na kidini inamaanisha kwamba dini zote zilikuwepo tangu enzi na enzi, tangu mitume na mitume. Hiyo ni baada ya Yesu kuja na kabla Yesu ajaja katika ulimwengu huu wa dunia. Bwana, hii ni habari nzito kweli kweli, ikionyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kuonyesha wazi ishara za wazi kabisa kwa ama yeye kama yeye yuko mbioni kubadilisha dini kutoka upande ule wa Kiislamu na kuelekea upande ule wa Kikristo. Bwana, hii ni habari nzito sana. Hakikisha unamstoa kaka, unamstoa mjomba aje aone kile kitu ambacho wewe unakiona, kile kitu ambacho wewe unakisikia. Hivyo basi hakikisha tunakuwa wote mwanzo na mwisho ili kujua ni sababu zipi ambazo zimempelekea Harmonize mpaka kuonesha sababu hizi na kuonesha ishara hizi za yeye kwamba anataka kubadilisha dini kutoka upande ule wa Kiislamu na kuelekea upande ule wa Kikristo. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza nyekundu hapo kwa subscribe, kwa sababu hii itakufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari inakuonyesha wazi kwamba Harmonize yuko mbioni na ameonyesha ishara za wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Harmonize ama Rajabu Abdul Kahali yuko mbioni kubadilisha dini kutoka upande ule wa Kiislamu na kuelekea upande ule wa Kikristo. Tukianza na habari yetu, ni kukumbusha tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize yupo nchini MAREKANI kwa ajili ya kitu viwili tu. Yupo nchini MAREKANI kwa ajili ya tour yake ile ya Harmonize Tour, na pia vile vile yupo MAREKANI kwa ajili ya kumalizia albamu yake ambayo inaitwa la Arizona ambayo inatarajiwa kutoka ndani ya mwaka kesho, yani nazungumzia mwaka 2022. Inshallah Mungu akitia wepesi, basi albamu hiyo ya Arizona itatoka katika mwaka huo wa 2022. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi kuonesha wazi kwamba Harmonize amekuwa akitaka kubadilisha dini ama kuonesha ishara hizi za wazi kabisa kwamba yeye kama yeye anataka kubadilisha dini na kuonesha wazi kwamba ishara hizi za wazi kabisa. Sasa kitu ambacho kimetokea leo ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiona kwenye Insta story ya Harmonize, na pia vile vile hata ukipita katika Insta story ya Harmonize unaweza kukuta kitu hichi ambacho amekifanya siku ya leo, na pia vile vile watu wengi wamekuwa wakitoa malalamiko, wakitoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kufanya kile kitu ambacho amekifanya siku ya leo katika mitandao yake ya kijamii katika upande ule wa Instagram. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, na nikuweke wazi kwamba Harmonize ashawahi kuvaa cheni ambayo ina taswira ya Yesu, na mashehe walikuja juu kweli kweli kuonyesha wazi kwamba wao kama wao mashehe wamesha kuchukizwa kweli kweli kwa kitendo hicho ambacho Harmonize amekifanya, kuonyesha wazi kwamba amevaa cheni ya Yesu ama cheni ambayo ina taswira ya Yesu katika mwili wake huo, ukizingatia yeye Harmonize ni Muislamu. Na pia vivyo kuweke wazi kwamba wale wasiofahamu kwamba Harmonize ni jina tu ambalo anatafuta anatumia kutafutia ugali, lakini jina ambalo amegewa halisi kabisa na wazazi wake na itafahamika kwa jina la Rajabu Abdul Kahali kutoka pale Mtwara. Ukiangalia hilo jina kabisa utagundua kwamba Harmonize ni mtu wa Mtwara na pia vile vile ni mtu wa upande wa dini wa Kiislamu. Hivyo basi Harmonize dhahiri kabisa yeye ni Muislamu kutoka familia hii ya Kiislamu na pia vile vile kutoka katika dini hiyo ya Kiislamu. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kuonesha wazi kwamba anafanya vitu ambavyo dini yake haitaki na anafanya vitu ambavyo watu wengi upande wake, upande ule wa dini yake ya Kiislamu wamekuwa wakishangaa kuona hichi kitu ambacho anakifanya Harmonize na vitu ambavyo anafanya Harmonize katika tasnia yake ile ya muziki na burudani kwa ujumla. Tumeona wazi akivaa hiyo cheni ambayo ina taswira ya Yesu, watu walikuja kutoa maoni mbalimbali kuhusu swala hilo, na pia vile vile kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimlaumu Harmonize kuonyesha wazi anachora tattoo, ingawa dini yake ya Kiislamu hairuhusu mtoto wa Kiislamu kuchora tattoo katika mwili wake huo. Lakini Harmonize inaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye anafanya vitu kutokana na kwamba labda ni msanii ama ni kama ni mtu ambaye anafanya muziki wa kizazi kipya, na ndio maana anafanya vitu hivyo ambavyo havifuati mazingira ya dini. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kuhusu swala hili la leo. Baada ya kuposti kitabu hicho ambacho nakiona katikati hapo ambacho alikishika siku ya leo akionyesha wazi kwamba anakisoma katika nchi ile ya MAREKANI. Hicho kitabu kinafahamika kwa jina la The Book of Mormon. Hivyo basi Mormon ni nani? Mormon ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kanisani ambaye alikuwa akifuata Mwongozo wa Yesu ama akifuata mambo yale aliyokuwa anafanya Yesu ama Jesus Christ kwa jina la Kiingereza, lakini alifanya mambo hayo katika miaka ile ya 1830 katika mji ule wa USA. Bwana huyo Mormoni ni Mkristo na pia vile vile ni mtu ambaye alikuwa akifanya kila kitu ambacho alikifanya Yesu katika wakati wake, basi na yeye Mormoni amekuwa akijaribu kufanya kile kitu ambacho yeye anajaribu kukifanya ili mradi katika nyakati hizo za 1830, basi na yeye amekuwa akifanya katika wakati huo. Sasa ukiangalia hicho kitabu ni kitabu ambacho kinahusu masuala ya dini ya Kikristo, lakini Harmonize amekishika hicho kitabu na kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye amevutiwa na hicho kitabu kwelikweli mpaka ameweza kukinunua kwa gharama kubwa na kusoma kwa ajili ya kujua vitu vingi kuhusu swala hilo la Mormon. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu swala hili la Harmonize kushika kitabu kile ambacho kinaonyesha yeye kama yeye anafuatilia dini anafuatilia dini kiundani, dini ile ya Kikristo, ukizingatia matwaka ya dini ya Kiislamu haitaki hivyo. Basi ni wazi kabisa kwamba Harmonize kama yeye, kwa nini watu wamekuwa wakijaji kweli kweli kuhusu kushika kitabu hicho cha Kikristo na kuonyesha wazi kwamba anafuatilia dini ya Kikristo kiundani. Watu wamekuwa wakijaji kwa nini Harmonize anafanya vitu kama hivyo, ukizingatia yeye ni kijana wa Kiislamu ama ni mtu ambaye anatoka kwenye ule upande ule wa pili wa dini, anazungumza upande ule wa Kiislamu. Kwa nini asingeshika msahafu, asingeshika kitabu chochote ambacho kinatoka upande ule wa dini ya Kiislamu? Kwa nini ameshika kitabu ambacho kimekuwa kikitoa maudhui ama kikitoa mwongozo wa dini ile ya Kikristo? Au ni mawazo ya watu ambao wamekuwa wakijaji kuhusu swala hili la Harmonize kufanya katika mitandao ya kijamii, ikionyesha yeye kama yeye ameshika hicho kitabu, na watu wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu swala hilo la Harmonize kushika hicho kitabu cha Kikristo, ikionyesha wazi kwamba labda yuko mbioni kubadilisha dini kuelekea upande ule wa Kikristo kutoka upande ule wa Kiislamu na kuelekea upande ule wa Kikristo. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni yao, kama kuna huyu hapa Fikiri la Steven Mtimara anasema kwamba mimi kama mimi ninavyofahamu Harmonize sidhani kama atabadilisha dini kwa sababu kitabu ni kitabu tu, anasoma ili apate uelewa wa upande wa pili wa dini. Pia kuna mwingine huyu hapa Fikiri la Norbert Deo anasema kwamba Harmonize unataka kubadilisha dini kaka, acha bwana, utaua sana. Pia kuna mwingine huyu hapa la Elias Deo anasema kwamba mimi ninavyofahamu kwamba Harmonize sidhani kama utabadilisha dini, ila tu labda unataka kupata uelewa kuhusu dini ya upande ule wa pili, upande ule wa Kikristo. Bwana, comment nyingi sana upande huo wa Instagram ikionyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakiangalia upande huo wa dini ambao yuko Harmonize, na pia vile vile wakilinganisha kwamba inakuwaje kuwaje mpaka Harmonize anashika kitabu cha Kikristo ama anashika kitabu ambacho kina maudhui ya Kikristo, anataka kugundua kitu gani ama anataka kujifunza kitu gani kutoka upande ule wa pili wa dini hiyo ya Kikristo. Hivyo basi ukiwa kama mdau ukishinda document yako swala hili, wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Harmonize kwa alichokifanya kwa upande wake ule wa dini wa Kiislamu ama sio sahihi? Na pia vile vile tuambie ni je, ni kweli Harmonize anastahili kubadilisha dini ya Kiislamu kuelekea upande ule wa Kikristo ama si kweli? Na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo ndio subscribe, kwa sababu hiyo itafanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, up out. Peace. Bye bye.